Nitasimama na watumishi, nitasimama na watumishi, nitaimarisha agano la Injili, nitaimarisha agano la Injili, nitaimarisha agano la Injili. Yuko wapi huyo? Yuko wapi? Haraka, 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 haraka. Huyo hajatoka bado, hajatoka huyo. Huyo mama hajatoka bado, huyo mama hajatoka bado. Alafu yeye mara nyingi anakuwa ni msaada kwa mume wake. Mume wake ni msaada, mume wake ni msaada, na mume wake anasumbuliwa na mizimu ya kwao. Mizimu ya kwao haitaki ukae naye, mizimu ya kwao haitaki ukae naye, mizimu ya kwao haitaki ukae naye, mizimu ya kwao haitaki ukae naye. Kwa hiyo wanafanya vita na wewe, wanafanya vita na wewe. Haya, huyo tajiri yuko wapi? Njoo, njoo, njoo. Huyo mama hajatoka, ni bilionea, ni bilionea, ni bilionea, tajiri mkubwa, tajiri mkubwa, tajiri mkubwa, tajiri mkubwa. Hiyo madhabahu ya firmaso na hiyo roho ya nyoka ambayo inakupambania, inakuzuia usitoke, ninasema njoo, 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 haraka, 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 kwa jina la Yesu. Eti sauti inaniambia tumemtolea sadaka, tumeua nyota yake, tumemtupia roho ya kukataliwa na kuchukiwa, roho ya kukataliwa na kuchukiwa. Tumetoa sadaka kubwa, tumetoa sadaka kubwa, tumetoa sadaka kubwa, tumetoa sadaka kubwa. Njoo haraka, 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 hapo, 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 fire, toka. Huyo mama hajatoka, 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 hajatoka bado. Nikwambie kitu, miguu yake inawasha. Miguu yake kama kuna vitu vinatembea kwenye miguu yake, kama kuna vitu vinatembea kwenye miguu yake, kama kuna vitu vinatembea kwenye miguu yake. Na wanasema tutaonana na wewe, na wanasema tena kuna watu walipenda wakusapoti wewe, wafadhili wako, wakupe fedha, wakupe fedha, wakupe fedha. Wewe roho ya joka, achia, toka, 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 toka. Wale wa kwangu hawajatoka wote. Huyo ni wa 8, wa 9, wa 9, wa 9, wa 9. Ni wale sugu, ni wale sugu waliokamatwa, waliomezwa na joka, waliomezwa na joka, waliomezwa na joka. Tena huyu wa 9, huyu wa 9. Umeshakaa yaani na ukasema ninamshukuru Mungu ameniinua, namshukuru Mungu amenitajirisha, lakini ghafla uchumi wako ukayumba, uchumi wako ukayumba, uchumi wako ukayumba, uchumi wako ukayumba, uchumi wako ukayumba. Yuko wapi huyo? Yuko wapi wa 9? Njoo kwa jina la Yesu. Wa 10, wa 10, wa 10. Yeye ni muombaji wa kuombea watoto wake, wa kuombea watoto wake. Mapepo yanasema haitawezekana, watoto wake wana nyota, lakini wanataka usiwaombe. Yuko wapi huyo? Toka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, toka. Wa 11 huyo amefungwa na joka huyo. Huyo amefungwa na joka. Nyoka amemzingira kwenye shingo. Nyoka amemzingira kwenye shingo. Huyo hapa wa 11, kimbia haraka, kimbia. Toka. Wa 12, funguka. Wa 13, wa 14, wa 15, wa 16, wa 17, funguka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila vita, kila vita nimeiandaa na nimejipanga saa hii. Tukae, kaeni, bado hii Jumapili je? Hii ni leo. Leo tunasalimia. Leo nimekuja kuwasalimia baada ya kongamano.
Nyosha mikono yako huko mbele. Sema wafunguliwe. Sema wafunguliwe. Sema wafunguliwe. Nataka nikutabirie leo. Kila mwanamke na uzao wake, kila mwanamke na familia yake, kila mwanamke na mume wake watakuwa matajiri wakubwa. Narudia tena, kila mwanamke na uzao wake, kila mwanamke na familia yake watakuwa matajiri wakubwa. Misingi yote ya uchawi na ya roho ya nyoka leo basi, basi. Ka hapa nilikuwa nimesoma neno. Haleluya. Hii ni vita kama vita nyingine, na tuko tayari kupigana, na hakuna vita bila ushindi. Shujaa si yule mwoga, shujaa ni yule anayethubutu kufanya. Watu wengi wanasema shujaa ni yule anayekufa vitani. Mimi nimebadilisha, shujaa ni yule anayethubutu kufanya jambo na likatokea. Huyo anaitwa shujaa. Tangu leo ujue shujaa ni nani. Ni yule anayethubutu jambo likatokea. Sema likatokea. Wewe ni shujaa. Kile utakachoomba na ulichoomba kitatokea. Siachi hela, hela nitachukua na nitakula. Na ninaweka mfukoni. Hiyo mjue. Shujaa ni yule hata kuchukua hela sio rahisi. Ni ushujaa. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema tumechoka kuonewa na kuteswa? Na Jumamosi, sema Jumamosi, kila mwanamke na kila uzao wa mwanamke na kila mwanandoa na mwanafunzi tutapita kwenye chombo maalum, tutachovya miguu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Tutachovya miguu kwenye mafuta, tutachovya miguu kwenye mafuta, tutachovya. Lengo ni nini? Lengo ni nini? Nyoka anafanya vita na kisigino cha mwanamke na cha uzao wa mwanamke. Tutapitisha kisigino chako kwenye mafuta. Mnanipa hela? Nilikuwa sina hela ya kula, nimepata. Tayari imetosha. Tayari imetosha. Nilikuwa sina hela ya kula, nimepata. Mimi nasemaga ukweli. Nilikuwa sina, nimepata. Na hakuna sehemu nyingine nakula, ni hapa madhabahuni. Wewe mnanichonganisha. Nyamazeni. Sikia. Msiniletee hiyo, muandae baadaye. Baadaye, sema baadaye. Sema baadaye. Hawa tulikuwa wapi? Kwenye Ufunuo 12 mstari wa kwanza, lakini tuko kwenye kipengele mstari wa 4.
Anasema mstari wa 4, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Huyu nyoka anakokota theluthi za nyota za mbinguni. Kila mtu yuko na nyota yake. Ana nyota yake. Kila mtu ana nyota yake. Mwanaume ana nyota na mwanamke anayo nyota. Kila mtu yuko na nyota yake. Kila mtu kwenye maisha. Na hii nyota ndiyo inayopigwa vita. Vita ya nyoka na kisigino cha mwanamke ni kwa sababu anaona ongezeko la uzao ama ongezeko la mashambulizi katika ufalme wa majoka, kwamba uzao wa mwanamke utakuja kutuponda na tukaangamizwa. Nikasema roho ya nyoka imebeba mambo kama matatu. Jambo la kwanza, roho ya nyoka imebeba udanganyifu. Roho ya nyoka imebeba udanganyifu. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, roho ya nyoka imebeba udanganyifu. Jambo la kwanza hilo. Roho ya nyoka imebeba udanganyifu. Jambo la pili, roho ya nyoka inamtoa mtu kwenye nafasi. Upendi? Umesikia eh? Anasema sipendi. Unaongea na nitaongea mpaka mkereke. Unahisi nitaacha kuongea? Yaani anasema roho ya nyoka inamtoa mtu kwenye nafasi. Jambo la kwanza, linadanganya. Kwa sababu nyoka ni mwerevu, anayo akili na anadanganya. Watu wengi waliotoka kwenye nafasi zao, jambo la kwanza, bosi alidanganywa. Na ukweli anaujua baada ya mtu hayuko kwenye nini? Akiwa nje ya nafasi. Na mara nyingi waliobeba roho ya udanganyifu huwa karibu na mabosi na wanaeleweka. Lengo lao, hii roho ya nyoka, ni kumdanganya mtu na kumtoa kwenye nafasi, kwamba huyu hafai, kwamba huyu hawezi. Hii roho ya udanganyifu ya nyoka imeachiliwa kwenye ndoa. Unaweza mchukia mke wako au mume wako kwa sababu ya udanganyifu. Na tabia ya roho ya nyoka inamtoa mtu kwenye nafasi. Hasa hii roho ya nyoka inafanya kazi pale ambapo mtu nyota yake inapoonekana. Wakishaona nyota, ukiona hakuna dalili ya udanganyifu kwenye nafasi unayofanyia kazi, wewe hauna kitu. Sio mazuri, ila ndio hivyo. Hii roho ni roho inayoangalia. Nyoka aliona wivu Kumwona Adam na Hawa wako kwenye bustani nzuri, wanatembea, na jioni baadaye Mungu anakuja anapunga nao upepo. Mungu anakuja siku waliodanganywa, Adamu akasema, Mungu akamuita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akanyamaza. Adamu uko wapi? Niko hapa. Uko wapi? Nimejificha kwa sababu ni uchi. Nani kakuambia uko uchi? We nani kakuambia? Aliyenidanganya kaniambia we uko uchi. Kama mazuri eh? Adam uko wapi? Nyoka kamaliza kazi. Adam amejificha. Anamwambia huyu mwanamke uliyenipa ndo kaniambia kula hii matunda. Mwanamke akaulizwa, nani kasema? Nyoka aliniambia siku mtakapokula matunda haya mtajua mema na maana. Walikuwa ndani ya bustani ya Edeni, hawajui kama kuna mema ama hawajui kama kuna mabaya. Walikuwa wanatembea ndani ya bustani, wanafurahia uumbaji wa Mungu, na wao wamewekewa maua mazuri, alafu hawajui. Nyoka alisema hawa watu huwa wanazungumza na Mungu kila wakati. Kesho atakapokuja Mungu atakuta watajiona wako uchi, watajificha. Hapo ndipo azma ya nyoka ikafaulu ya wao kutolewa ndani ya bustani. Wakakaa malaika. Mungu akaweka malaika mwenye upanga kuilinda bustani, anailinda. Sasa nyoka ni aina za roho yenye wivu na kutumia udanganyifu ili usiwepo kwenye nafasi. Siku moja Mungu alitaka aende sijui kwa manabii, mtumishi Otieno, yule pepo lilipojitokeza mbele ya mfalme akasema, nitaenda kama pepo la udanganyifu kwenye vinywa vya manabii. Yaani pepo la udanganyifu litaingia. Ile ni roho ya nyoka iliingia ndani ya manabii. Imebeba nini? Udanganyifu. Imebeba udanganyifu. Huo mstari sijui ni wafalme wangapi. Hiyo pepo la nyoka limebeba udanganyifu, alafu likasema nitaingia ndani ya vinywa vya manabii, alafu watatabiri uongo. Lengo ni kuwatoa kwenye nafasi. Kwenye nafasi yao walikuwa wanatoa unabii. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 18 ule mstari wa 21. Asante sana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 21. Naomba nisome katika jina la Yesu. Nianzie mstari wa 10 na ngapi unajua? 15. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake Wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, Bwana akasema, mstari wa 19, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Ni nani atakayemdanganya mfalme Ahabu? Roho ya nyoka imebeba roho gani? Mwanzo 3:14, 15. Roho ya nyoka imebeba nini? Udanganyifu. Sasa angalia, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyo akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Shetani ni nani? Ni mwongo na baba wa huo uongo. Shetani ni mwongo alafu na ni baba wa huo uongo. Akasema nitaondoka. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Nitaondoka na kuwa pepo vinywani wa manabii wake wote. Ehe, manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanya hivyo. Basi basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Pepo la uongo, pepo la uongo. Kulikuwepo na nabii kijana na kulikuwepo na nabii mzee. Nabii yule aliye kijana alipeleka ujumbe wa Mungu, lakini watoto wa yule nabii mzee waliposikia habari ya yule mtu kwamba hataruhusiwa kurudi kwa njia ngapi, asile, asinywe chakula, asile chakula, asinywe maji na asirudi kwa ile njia. Yule nabii mzee akamfuata akamwambia, Bwana ameniambia, pepo la uongo, Bwana ameniambia, Bwana ameniambia, njoo ule unywe. Alipomaliza kula kwa yule nabii, nabii huyo huyo Mungu akamjia akamwambia, kwa sababu umeiasi sauti ya Mungu, mzoga wako utaliwa na simba. Angalia roho hii, roho ya uongo inaweza kuimwingia mtu na ikamtoka na akabaki vile vile. Baada ya kumaliza kazi yake, hii roho inatokaga na yule mtu anabaki kwa yeye. Hii roho inatoka. Roho ya kudanganya ni roho inayomtoa mtu kwenye nafasi. Nabii huyo amekufa. Mungu anataka kumuua Ahab. Ahab anakataa ujumbe wa kinabii wa kweli. Ahabu anataka maneno malaini malaini. Ikaandaliwa pepo la uongo likaingia kwenye vinywa vya manabii wa Ahab, wakaenda kusema uongo ili waangamie. Kwa hiyo kumbe, jambo la tatu, pepo, roho ya nyoka ni roho yenye kukuangamiza. Utatoka kwenye nafasi, utaangamizwa. Hii roho ya nyoka. Kwa hiyo ni roho ya nyoka yenye kuona kesho yako, yenye kuona ukoo wenu ni ukoo wa aina gani, na tukiwaacha leo, je itakuwaje? Je itakuwaje? Nilikuwa Singida. Nikiwa kule Singida, Sasa ile siku ya mwisho, sasa namaliza semina, ile siku ya mwisho wakatokea mabinti wawili wa mwisho. Huyo binti ushuhuda wake na usema hakuniruhusu niseme, ila utakuwa ni msaada. Anasoma masomo ya science. Alipokaribia mtihani, nafikiri kama sikosei, baba yake akafa. Lengo, mapepo yakalipuka pale. Lengo ni yule binti asifaulu, akaleta ukombozi kwenye familia yake. Baba anakufa, baba anakufa. Huyo binti mdogo kwenye yale maombi ya kongamano alifunga siku 30 yote, kadogo. Wakati huo watu wazima wanakula, wanalisha matatizo ndani. Binti huyo baba yake akafa. Roho ya nyoka ikikushinda wewe, inapambana na nani aliye msaada wako, wanamuua aliye msaada wako. Kwa hiyo hiyo roho ya nyoka kazi yake ni kuwaondoa watu ambao ni msaada kwako, watu ambao ni watimiza ndoto yako, watu ambao ni watimiza malengo yako. Inawaondoa na kuwashambulia kwa ajili yako. Hii roho ya nyoka. Ni mabinti wangapi? Ni watu wangapi? Watu wao hatima zao wamekufa kwa sababu ya mtu. Mara nyingi huwa nasema ukiona mtu amekufa, yule anayetafutwa hajafa, yule ni kafara, ile ni sadaka tu, kwamba hawataki uinuke, wanamshughulikia wa kutimiza hiyo ndoto yako. Wanasahau yuko Mungu mbinguni, wanasahau una Mungu, wanasahau una Mungu. Angalia, tumesoma hii Mwanzo 3, Mwanzo 3, Mwanzo 3 mstari wa 13, 14, 15. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Na kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sasa kwa nini nilikuambia uje na udongo wa kisigino chako? Nyoka chakula chake ni mavumbi. Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Ikiwa huyu nyoka chakula chake ni mavumbi, na ikiwa mwanadamu anatokana na mavumbi ya ardhi, ni wazi kabisa roho ya nyoka humshambulia mtu kama mavumbi. Halo? Halo? Nasema ikiwa nyoka anakula mavumbi na ikiwa mwanadamu anatokana na mavumbi ya ardhi, basi ni wazi nyoka anafanya vita na mtu aliyetokana na udongo. Ikiwa nyoka chakula chake ni mavumbi. Na ndio maana kuna watu wanafungwa kupitia udongo wa nyayo za miguu yao. Kwa nini wanafungwa? Kwa sababu wanajua wao wanatokana na udongo, wao wanatokana na mavumbi. Kwa hiyo namna ya kumkamata mtu ama namna ya kumfunga mtu, wanahakikisha ya kwamba kuna namna wanakuwa na vitendo vya imani. Na ukiona vitendo vya imani vinapigwa vita sana, ujue tumewakamata, ujue tumewakamata, ujue uchawi wao umeshindwa. Ukiona unaitwa mchawi, Wamekushindwa. Si ndio mama? Ukiona yani kama hawajakuita mchawi, tafuta, endelea kuomba mpaka wakuite, mpaka wakuite. Ukiona wanaongea wameshindwa. Wameshindwa. Wanaangalia huyu mbona unasubiri kama fisi? Roho ya fisi ni mbaya. Usiwe kama, usitake roho ya fisi. Roho ya fisi inasubiri kesho ataanguka mkono wake. Kesho, kesho, kesho. Mwaka ndio unaenda, mwezi ndio unaenda, huu ni mwaka wa 15. Yaani siku zinaenda, yani ndio hivyo. Ni hivyo tu. Yaani wakati unasema ndio kesho hiyo. Ndio kesho. Na mimi nikushauri ushauri wa bure. Nikushauri ushauri wa bure. Ukimtendea mtu hila, subiri mpaka kitokee kile ulichotega. Maana aibu itakurudia, si utaongea ovyo. Na kitamrudia yule. Sasa uwe na subira, subiri kesho atafukuzwa. Subiri. Subiri. Unasubiri, subiri. Usiwe, si ndio mheshimiwa? Si hivyo? Unakuwa na akiba. Ili utunzie heshima yako. Badala yake utajidhalilisha. Siku wakikuita mchawi umewakamata. Kamata hapo hapo. Siku wanakutafutia makosa. Siku wanatafuta sababu. Danieli walipomshindwa wakasema na tutafute sababu. Sababu hiyo waipate wapi? Kwenye sheria ya Mungu wake. Danieli ana tabia ya kuomba asubuhi, mchana na jioni kwa kufungua madirisha. Sio kufunga, kwa kufungua. Wakaweka amri, Danieli hakuacha. Wakiweka amri inayopingana na sheria ya Mungu wako, usiache kuomba, usiache kung'ang'ana, usiache kumtafuta Mungu. Zidisha, zidisha, zidisha. Ukiona jaribu limekuwa kali kwenye ndoa, ukiona mapito yako yamekuwa magumu, wewe shikilia hapo hapo. Mwambie Bwana, saa yangu ipo na saa inakuja. Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Saa ipo, na hiyo saa haiko mbali, inakuja. Waabuduo halisi. Unajua kwa nini hii neno limesema saa ipo na sasa waabuduo halisi? Waabuduo halisi ni baada ya kupitishwa kwenye mapito makali kama moto, ndio wanaitwa waabuduo halisi. Ndio maana hiyo neno. Na wewe ni shujaa, na wewe ni mwanajeshi, unatangaza habari ya Injili. Nyoka amelaaniwa. Kama nyoka amelaaniwa, ukiona mtu anakulaani ni roho ya nyoka ndani yake inakulaani. Ukimwambia anataka kufanya hivi, anakuambia huwezi. Roho ya nyoka iliyobeba laana. Roho ya nyoka iliyobeba laana. Laana ni ipi? Unaanzisha kitu kinakufa. Unaanzisha nyumba inaishia kwenye msingi. Kuna mtu amekulaani. Laana ni kwamba hutajenga, hiyo ni laana. Laana ni kwamba hutaendelea, hiyo ni laana. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia hutaweza, tayari mtu ni laana. Na bahati nzuri wewe usiogope, anazeeka kesho kutwa. Atazeeka, hatakuwa na nguvu hata ya kwenda kwa wachawi. Hela zake zitaisha kununua watu, hela zake zitaisha kwenye ushirikina. Lakini wewe simama imara. Wewe simama imara. Sema nitasimama imara. Sema nitasimama imara. Usitikisike, usiyumbishwe, usiyumbishwe. Kwa nini vita ni kubwa kwenye ndoa?
Kwa nini mwanamke akiwa anamsumbua mume wake, mume amenyamaza kimya? Na kwa nini mwanamke akiwa anasumbuliwa kwenye ndoa, mambo ni magumu? Mwanaume akija, yeye haoni shida, akipasua hii haoni hasara. Laana hii, roho ya laana ya nyoka ikiingia kwenye ndoa, mimi niwape ushauri wa bure. Msipoongea na mke wako mmenuniana mpaka asubuhi, mtaongea maendeleo? Si kila mtu anajifunika shuka lake. Na sasa hivi mmeanzisha mtindo, mnalala kwa watoto, na wewe umegeuka kwa mtoto. Siingii, mimi nimesema sifundishi ndoa. Siku ukiona hiyo, kuna baraka kubwa mbele. Roho ya laana imeingia. Siku ukiona unamshauri mke wako akusikilizi, na siku ukiona unamshauri mume tufanye hii 1 2 3, alafu anakuambia usinisemeshe, niache, ujue huyo mtu atafanya kitu. Roho ya nyoka itazuia, inaweza kaa kwa mmoja ikazuia maendeleo, ikazuia maendeleo, ikazuia. Yani hata kama mnataka kujenga, hautajenga. Hautajenga. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho imesimama katikati. Hii roho inasema huyu ataenda kwake, huyu ataenda kwake. Kwa hiyo mwanamke hatatoa ushauri na mwanaume hatatoa ushauri. Fainali uzee. Fainali wapi? Hela ulizopata umezichezea. Umezichezea. Inaweza liwa hiyo hela ikaliwa na watu wengine. Kitoa 500,000 ilitakiwa ilipe nini? Ijenge tofali ngapi? Tofali 400 labda. Tofali 400 ama 300. Tofali 300 rumu ngapi mafundi? Rumu moja. Rumu moja. Tofali 300. Hiyo ni tofali 300. Kumbe hata kujenga ni roho. Ndio maana hii roho inakaa, hii roho ya nyoka ni roho iliyoko kwenye familia. Inadili na Adam na Hawa. Hawa anaambiwa utazaa kwa uchungu. Adam anaambiwa utakula kwa jasho. Anaambiwa ardhi itakuzalia michengoma. Hii roho ya nyoka inadili na familia, inashughulikia familia. Haitaki familia ipate, haitaki familia iendelee, haitaki familia iwe na maendeleo. Mmewahi ona anayelipwa mshahara mdogo ana maisha mazuri kuliko anayelipwa mshahara mkubwa? Mmewahi ona baba? Unajua sababu ni nini? Hii roho imekaa hapo katikati. Hii roho ya udanganyifu inasema kesho utapata, kesho utapata, kesho utapata, kesho si utapata tu, kesho si utapata tu. Sijui kama mke wangu atakuwa anasikia. Ngoja asisikie, atoke nje. Asisikie. Siku moja akataka tununue kiwanja. Sasa nimepata hela kadogo. Mimi sikufanya hivyo. Ile hela ikaisha, kiwanja sijanunua. Hela ikaisha, Ilipoisha nikamwambia, unajua nimemaliza ile hela kwa aibu. Akasema nilikuambia tu. Nilikuambia tu hiyo hela tununue kiwanja. Nikaijutia, maana nilipata kiwanja cha hela ile ile na sina hela. Na sina. Lakini aliniambia, ni mfano tu nakupa, ila sijui kama atakuwa amesikia, asiwe amesikia. Lakini nyewe wewe mbea usije ukamwambia. Nakuaga na wambea. Hawashindwi eti. Sikuta hata saa hii message. Ishi hapa hapa. Hamna siri. Kwani haiwezekani kila mtu akanyamaza kimya na siri? Hata ukiwalambisha asali watasema. Kwani si mfalme aliwaambia watu wasile asali? Nani? Ni nani? Nani alikuja? Yonathani akaja akawaonyesha watu asali. Watu wakapata nguvu. Hii roho ni roho inayosimama kuzuia watu wasiendelee. Umeona hii vita ilo, hii kurupushani hapa? Hii ni kwa sababu roho hii haitaki kukaa ndani ya kusudi. Roho hii haitaki ukae ndani ya kusudi, ndani ya fursa. Mtumishi Otieno, kuna mstari uliufundishaga kuhusu Ibrahimu kurudi kwenye nafasi. Ile somo lako la kurudi kwenye nafasi ni Mwanzo 10 na ngapi? Ile umeweka kwenye alama kwenye Biblia yako. Mwanzo Ibrahimu akarudi. Ulisema Ibrahimu akarudi miaka ya nyuma sana. Ulifundisha somo la nafasi. Kwa hiyo hii roho ni roho inayopambana na familia. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2. Samueli wa kwanza sura ya 2 inasema hivi, mstari wa 7. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Mstari wa 8 msingi. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Mwanzo 18 23 33. Haya, some hapo. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Mlikusanya yale mavumbi, mmeacha geti? Ama leo wangapi hawajaleta udongo? Ule udongo wangapi hawajaleta? Nyosha. Oh, sikusema hivyo eh. Ni Jumamosi eh. Nimesema ni Jumamosi. Jumamosi ndo tutakusanya. Huo udongo utabaki kwenye eneo maalum pale getini. Huo udongo. Na tutamimina mafuta pale kwenye ule udongo baada ya kuuweka na baada ya watu wote kuwepo hapa. Sawa jamani? Sawa jamani? Humwinua mnyonge. Sema humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Siku Mungu ananifunulia hili somo, aliniambia nitawainua wanyonge kutoka mavumbini. Nitawainua wanyonge kutoka mavumbini. Hili neno ni la watu wa hapa. Ni la watu wa hapa. Ni la watu wa hapa tu, hapa. Hapa tu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Anasema humpandisha muhitaji kutoka jaani. Muhitaji, muhitaji. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Roho Mtakatifu ananiambia kwa sababu roho ya nyoka huwatoa watu kwenye maeneo yao.
Roho ya nyoka huondoa mtu kwenye nafasi yake. Roho ya nyoka, ukiona mafarakano kwenye ndoa, maana yake ni roho ya nyoka inawadanganya na kuwafarakanisha. Ukiona hivyo, kuna mtu anataka aingie, wewe utoke. Ukiona hii roho ya nyoka inafanya vita na watu kwenye mataasisi, taasisi isipokuwa makini inakufa. Ninajua taasisi moja ilikuwa inamlipa mtu wa mwisho 800,000, meneja analipwa milioni 6. Leo imefilisika kabisa, imeuawa na mtu wa ndani alienda kwa waganga, mtu wa ndani ya familia. Yule baba, hey, sijui kama unaona, anaposema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, roho ya nyoka inakula mavumbi. Maana yake mtu anaweza akawekwa mavumbini. Ukiwekwa mavumbini, niliwatolea mfano siku moja, nilifukuzwa kazi kwenye kampuni fulani, kiwanda, kwa kufagia. Bosi anapita, Mungu wangu, ile gari naiangalia ni V8, naitaka, naipenda, nitaiendesha sio siku nyingi. V8. Akashuka kwenye V8, hakuongea na mimi. Akamuita afisa mwajiri akamwambia, fukuze huyu, kanitibulia vumbi. Na wakati nilipomwona nilisimama, vumbi kaniondoa kazini. Vumbi. Kumbe ukiwa mavumbini, vumbi inaweza kukuondoa. Vumbi. Kaniambia afisa mwajiri, mfukuze huyu, fukuze. Nikaomba na kuomba, hamna kitu. Nikaomba na kuomba, hakuna kitu. Kuna. Nikaenda. Roho ya umaskini sitaki, nitangaze. Nani haitaki roho ya umaskini? Hii neno najua inanigharimu, na hii neno najua ni gharama. Hii neno unapoitaja sio rahisi. Ndio maana si kila mtu anaweza itaja. Ina gharama. Roho ya umaskini ni mbaya na siitake na usiitake. Roho ya nyoka hutengeneza roho ya umaskini, hatuitaki. Naijua gharama yake. Umaskini hautaki, naijua gharama yake ipo, inayo gharama, ila siitaki. Hata kuwepo maskini kwenu, hata kama mnaonekana maskini, hata kama unaonekana maskini, hata kama wamekukatia jina la pikipiki. Kuna kipindi nimekatiwa jina pikipiki. Nikiingia na pikipiki, pikipiki wanakata jina. Watu ni watu. Pikipiki. Na wanaosema hivyo hata wao hawana hiyo pikipiki. Wanakukatia. Sasa nataka wanipe jina V8 ya Pascalio. Inapita. Hivi itakuja eh? Kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Atakayelitafakari neno atapata mema.
Atakayelitafakari neno atapata mema. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Watapigana na wewe lakini hawatashinda. Bwana wa majeshi anaandaa jeshi kwa ajili ya vita. Bwana analitoa neno jema. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Haleluya! Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani. Nimewaambia, hii inachekesha. Nimeambiwa ukiwa hauna hela wanakuita Paskali. Ukiwa hauna hela wanakuita, ukiwa una hela wanakuita nani? Pasco. Ukiwa una hela wanakuita, hauna hela wanakuita Otieno. Ukiwa una hela wanakuita nani? Oti. Sasa ngojeni niwakumbushe kitu. Kwenye kongamano rafiki yangu Mrisho Gambo alipokuja kasema rafiki yangu Pasco, inaonyesha hela imeanza kuja kuja. Amesema rafiki yangu. Nikasema jina limeanza kubadilika. Nikasema mheshimiwa amekosea nini? Kumbe jina likianza nikaona dalili. Sema dalili. Ukiwa na hela wanakuita mam, mami, mami, wanakuita kwa pole. Ule mtoto sasa, wale watoto wanajua mam inaitwaje? Ukiwa hauna hela unaitwa mama. Ukiwa hauna hela baba unaitwa baba. Unaitwa baba au unaitwa dingi au unaitwa mzee. Ukiwa una hela unaitwa nani? Dadi. Jamani dadi, leo tutoke auti basi. Dadi tuletee keki. Majira yamefika, majira kubadilishwa, majira yamefika. Alikuwa anakupiga kwenye ndoa akiwa yani, ukitokea uso unang'aa, yani unang'aa, yani tena we mama ukule vizuri, upake mafuta vizuri na uvae vizuri, hata kama ni nguo ya 500. Usivae vae nguo kubwa hapa nyumbani. Tafuta kitambaa, nenda kwa fundi, tafuta kitambaa kile nyeupe nyeupe ya kupikia jikoni. Uwe msafi kabla haujapika chai ukaoge. Alafu weka ile inaitwaje? Inaitwa mimi sijui kuitaja. Unaiweka hapa, unaifunga shingoni, uko jikoni unanukia. Akirudi anasema kuna nini huko ndani? Kama anakuona umenani umekaa na alafu badilisha sahani hapo ndani. Shida ni moja, mbadilishaki sahani. Badilisha na sahani. Toa ile za zamani, toa zile zilizo zenye pengo, zile glasi weka pembeni, ikiwezekana tupa, weka, peleka dampa, weka zile mpya. Na nyewe mama mnaniangushaga. Ina maana mume wako unamwekea, wa baba hapo mtaniunga mkono. Mume wako unamwekea Sahani iliyo yenye kreki ya plastiki, eti sahani za wageni. Una akili wewe? Una akili wewe? Eti mgeni akija ndio unatoa zile sahani unazificha. Siku hiyo ukiona siku mwanamke katoa chakula na vyombo vizuri, ujue mezani kuna wageni. Na wababa ni watume, mkifika pasueni hiyo sahani zilizotoboka toboka hiyo. Nitakuwa nimechonganisha. Otie, nimeharibu. Kama sahani itakuwa na kreki, mama mtumishi, kama itakuwa na kreki, baba atapasua. Haiwezekani mgeni anakuja anapewa glasi ile ndefu nzuri, kama huwa inavutia, kama yule ndege ambaye Mheshimiwa Rais tausi iko, yani imekaa ni nzuri, imependeza, ndo anapewa mgeni, mpaka mume wako anameza mate. Kweli hawanunui, hawanunui. Wachukue vizuri. Hawafanyaje? Hawanunui. Wa baba mechongewa leo. Wa baba mnaelewa? Wa baba mnaonisikia? Wamekanusha, sio kweli. Jamani, ni kweli. Mimi nanunuaga glasi na sahani, napita supermarket na nikiwa sina hela kubwa nanunua sahani mbili, naweka kwenye gari, naenda nayo nyumbani. Si mimi mwanaume unapita, si sawa? Hapo ni sawa.